Mbona unashindwa kunielewa? Yaani kila siku tunazungumza jambo moja tu. Nilishakwambia na kama nimekueleza kwani unakuwa mgumu? Hmm? Hivi kweli mimi Kibombonya kila siku nakuja nazungumzia jambo hilo hilo moja, jambo hilo hilo moja, kila siku hicho hicho. Kweli na jamani? Nione huruma basi.
Wewe unataka nini?
Sasa mimi nataka nini? Kwani leo ndo mara ya kwanza? Nilishakwambia na mimi nakupenda, nikubalie na.
Hauna mke?
Sasa nami ningekuwa na mke wewe usingejua. Ah, mimi wewe mwanamke namtoa wapi? Sina mwanamke na ndio maana nakung'ang'ania sana wewe na nikubalie mama.
Usio na mke unanidanganya. Maana nyinyi mmekuwa sisi waongo waongo sana nyinyi wanaume.
Ah, kusema swala la mke mimi sijawahi kufikiria kuwa na mke, na katika watu ambao mimi nawaelewa nawapenda, nilikuwa nawafikiria kwenye akili yangu ni wewe. Labda wewe sasa ndio uje kuwa mwanamke wangu. Kulingana jambo la mke, ondoa shaka. Mimi sina mwanamke. Tena naomba uniamini.
Kibombonya.
Kipenseli.
Nakuona.
Nipo baba.
Mtulinga.
Na huyu anaitwa na huyu.
Anaitwa na. Na huyo naye nani tena?
Ah, sijui majirani lazima kuwasalimiana hapa.
Ndio. Sasa Bwana, nimepita hadi kijiweni kule na kutafuta wewe.
Ndio.
Na sijakupata.
Ndio.
Nikazunguka kule kote bwana, nikazunguka kote, nikajaribu kupiga simu yako haipatikani. Wewe bwana, shida yako nini?
Simu yangu bana betri ilikufa, si unajua simu za kuungaunga.
Okay, tuachane nayo yote bwana, shemeji anakutafuta. Mke wako anakutafuta. Kapiga simu yako nini? Kapiga simu yako sana. Haupokei, haupatikani. Lakini yote kwa yote kaniagiza nikutafute wewe. Nikuambie kabisa kwamba mtoto kule kazidiwa, hali yake sio nzuri.
Sasa unaharibu nani mama Asha yule?
Sio mama Asha, mke wako huyo, wewe umemsahau mama Asha.
Hebu subiri kwanza. Mke wa nani? Mke wa huyu au mke wako? Ndio sielewi.
Mke wa Kibombonya. Huyu ana mke na watoto hawa watatu. Mtoto wa kwanza anaitwa Rashidi, mtoto wa pili Aisha, mtoto wa tatu nani umesema?
Haina haja kuendelea. Sikiliza. Subiri, naomba tuongee vizuri, sawa? Huyu ni muongo.
Kwa hiyo una mke?
Anaye mke anaye. Na Mke wake anapigana mke wake.
umeniambia nini? Umeniambia kwamba hauna nini?
Mke.
Sasa tusifikie huko, hebu tuzungumze sasa kiutu uzima.
Ah, sio kiutu uzima. Kama ulimdanganya ana haki.
Wewe bwana, nenda wewe ondoka kwanza.
Sawa, lakini mke wako amesema mtoto kazidiwa, nenda nyumbani mkamalize hayo mambo ya matatizo madogo madogo.
Haya, tufanye tushakusikia, ondoka tuna mambo yetu. Ah, nenda.
Sasa mbona unakuwa mkali?
Nenda baba, shida nini?
Yaani jambo la
Wewe umeambiwa uende, uwe na akili, wewe unajiongeza siku nyingine. Unakuta watu wamesimama unaanza kuongea vitu vya kijinga. Ondoka hapa.
Ana mke. Ana watoto hawa watatu. Wa kwanza si nimeshakwambia.
Wewe umeambiwa uende.